Ahlan wa sahlan, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia zaidi video ambazo wanatoa kwenye ukurasa wangu wa mtandao wa YouTube, hata kwenye Facebook na mitandao mingine. Napenda kutumia fursa hii kwanza kabisa kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima kumlekea Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa kutujalia mimi na nyinyi uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda. Kisha nitumie fursa hii vile vile kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima niwasalimie, wengine wasema niwaamkue, kwa maneno matukufu ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, maneno ambayo yamaanisha kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye makala mengine ambayo ni muhimu sana kwa jamii zetu zote, makala ambayo tunataarifishana, tunajuzana mambo muhimu katika jamii na namna ya kuweza kuyakabili. Kiasi cha mwezi mmoja uliopita, tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2024, ambayo ni sawa na tarehe 19 mwezi wa Jumadul Awwal mwaka 1446 kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu au kipenda kalenda ya Hijiria, kulikuwa na kongamano kwenye holi maarufu ya Kumbaru karibu na Kikoani. Na kongamano hili lilikuwa ni la Umoja wa Wanati wa Lamu. Kwenye kongamano hilo mimi ni mmoja katika walikuwa wamealikwa, na watu walizungumza mambo mengi kuhusu umoja wa watu, changamoto zinazowakabili katika maisha yao na nini napaswa kufanyika ili watu waweze kujinasua, kujitoa kwenye yale yanayowakabili maishani. Mimi nilizungumza na wengi walizungumza, lakini mmoja katika wazungumzaji ndiye alivuta hisia kali za watu wa jamii ya kutoka mkoa wa Kati au ukipenda jamii ya Wakikuyu. Mzungumzaji huyu si mwingine bali mkurugenzi mkuu wa shirika lisilo la kiserikali la Muhuri, ambaye kwa jina anajulikana kwa jina la Khelef Khalifa. Katika kuzungumza kwake alitaja jamii ya Wakikuyu na akasisitiza kwamba tusiogope kusema yanayopaswa kusemwa, kwa sababu yeye kwa mujibu wa anavyoelewa yeye ni kwamba kunapigwa vita Uislamu na Waislamu. Hilo lilipelekea baadhi ya watu kutoka sehemu ile ya mkoa wa Kati, watu wa jamii ya Wakikuyu, wakajitokeza na wao kusema yale waliokuwa wanataka kusema. Mmoja katika hao ni Kariuki Kiroga, kama sikukosea jina lake, na mwingine ni Linjiru. Kama ambavyo mwenzetu alisema yale kwa hisia zake, na wao wakasema yao kwa hisia zao, na wakafikia kutaja watu kwa kujumuisha, kinyume na Khelefu alipokuwa anasema akataja watu kwa jina la Wakikuyu na alafu akasema kwa ni vita dhidi ya Waislamu. Kariuki Kiroga na Linjiru walipokuja wakasisitizia kanisa kwamba limenyamaza mno na hakuna mtu atakayeogopa kusema kwamba Waarabu ni watu waliokuja wakatufanya watumwa na kadhalika na kadhalika, mambo ambayo kwa hakika kila mmoja ana kiwango chake ambacho yeye anaelewa. Kwa wale ambao mnafuatilia zaidi makala yangu, hata kwenye vipindi vyangu vya redio, mara nyingi nasisitiza watu wanapozungumza mambo yenye mguso na hisia kali dhidi ya jamii kadha wa kadha, muhimu sana kutumika mizani na vichujio, kwa sababu kama ambavyo unaona wewe kwenye jamii ile kuna watu waovu, lakini kuna na watu ambao ni wema, kuna watu ambao ni wastaarabu, waadilifu, watu wenye dasturi na wenye hadhi. Na halikadhalika upande mwingine, unapotaka kumjibu yule aliyekukosea, ujue pia upande ule mwingine kuna watu ambao ni wastaarabu, waadilifu, watu wenye hadhi, wenye heshima na desturi zao. Makosa yashafanyika. Sasa tunataka kuzungumza mambo kwa upeo ufaayo kuzungumzwa, ili yule ambaye alikuwa ameelewa vibaya aelewe vyema, na haya tutakayoyazungumza tutayatolea na ushahidi ili uweze kuelewa ukweli wa mambo ulivyo na kama upaswavyo kueleweka. Katika jamii yetu ya Waswahili tuna msemo unasema, unapotaka kujifunza kuzungumza, kwanza jifunze kusikiliza. Na ndio naona kama mimi nimechukua muda karibu wa mwezi mzima kusikiza pande mbili zote zazungumza nini. Kama kulivyo fidhuli upande mmoja, na upande wa pili huwa pia kuna watu ambao ni fidhuli. Lakini hali kadhalika, ingawa kuna mafidhuli pande zote, kuna watu wenye busara, wenye hekima, waadilifu, wenye hadhi na wastaarabu pande zote mbili. Mimi sitaki ukubaliane na nitakayosema. Nataka unisikize kwa makini na nakuomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, kabla ya kukatikiwa kuhusu niliyoyasema, naomba kwanza unisikize kwa kutumia masikio yako, kisha utie kwenye akili au ubongo wako, upime na uchuje niliyoyasema, kisha yale unayoona yana manufaa kwako, yale krimu ya niliyoyasema na nikithibitisha, ndio uchukue utie moyoni mwako. Tafadhali, ili nakuomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima. Katika historia unapozungumza watu kama walivyozungumza wenzetu wakataja Waarabu, Waarabu wako matabaka mengi, kabila nyingi, na si Waarabu wote walifanya utumwa, bali hata katika wale waliofanya utumwa si watu wa tabaka lile au kabila lile wote waliofanya utumwa, na ushahidi mwingi huko. Pili, kitu ambacho kinanisikitisha, baina ya utumwa ambao ulitokea baina ya karne ya 17 mpaka ya 19 na mambo waliofanyiwa Maumau baina ya mwaka 1950 hadi 1963, lipi lilikuja mwanzo, lipi likaja baadaye? Kwa maana ya kwamba vipi utakuwa unakumbuka ya utumwa na ya Mwingereza aliyokufanya uwe umesahau? Pengine nikitaka tu kukupa changamoto, 1952 mpaka 1963, mambo ambayo Mwingereza amemfanya Mkikuyu kwa jumla, akimfunga miguu yake gari moja upande wa kulia au gari moja upande wa kushoto, na akimrarua, alafu akikaa akicheka, au akimlazimisha mtu wa jamii ya Wakikuyu na wengine wa Afrika waweze kubeba kandili inapokuwa giza. Kama hakubeba, anaweza mpa mtoto wake, yeye Mwingereza ampe mtoto wake bunduki ili amfanyie kulenga shabaha, aangalie kama anajua kutumia bunduki. Haya yametokea baina ya mwaka 1952 na 1963. Vipi unaweza sahau useme unakumbuka kitu kilichotokea mwaka 1720 na kitu hadi karne ya 19? Je, fikra hii huwa ni ya sawa? Je, fikra hii huwa inajengeka kwenye msingi gani au muktadha gani, context gani? Uwe unasahau cha 1952 to 1963, lakini unakumbuka cha 17 something, kiasi cha kwamba wewe mwaka huo ulikuwa hata hujakuwa mtumwa wa yoyote. Kwa mfano, yuko Mkikuyu anaweza kuja kusema kwamba yeye alikuwa mtumwa wa Mwarabu fulani. Hili ni suala langu moja. La pili, kuna kitabu napenda kukitaja sana kinaitwa The Portuguese Period in East Africa. Ni kitabu kinachoeleza kuwa kutoka mwaka 1497, na nina hakika wakati huo Jamii ya Wakikuyu na jamii nyingi za Wakenya ilikuwa hazijaja kwenye eneo ambalo wanaishi hivi sasa. Na nikupe mfano mzuri tu kwenye ukurasa wa 48 wa kitabu hichi The Portuguese Period in East Africa, kuna maelezo ambayo we mwenyewe yaangalie yanaeleza nini. Ukikiona kitabu hicho na ukisoma, na mimi nakunukulia ukiwa unakiangalia, ni kwamba wao wenyewe wanasema mwandishi ambaye anajulikana kwa jina la Justus Strandes kwenye ukurasa huo wa 48 wa kitabu cha The Portuguese Period in East Africa, angalia sehemu ambayo nimeweka alama ya mistari ambapo na mimi na nukuu, inasema, in a letter to the Pope, the King of Portugal expressed his conviction that he was only behaving as a true son of the church when he did as much damage to the Muslim as possible. With this in mind, he even hoped to penetrate into the Red Sea and destroy Mecca, the abominated town of the false prophet. Swala, wewe ulikuwa unajua kwamba haya yalikuwa yanatokea huku na kwamba Vasco da Gama si mvumbuzi, si explorer, ni mtu alikuwa amekuja na malengo ya kuweza kufika kama anavyosema mwenyewe kwenye mji wa Maka ambao ni mji mkuu wa Waislamu wote ulimwenguni, na amesema kwa the abominated town of the false prophet, mji uliolaaniwa wa mtume wa uongo. Je, wewe ulikuwa unajua haya? Na kwenye kurasa nyingine anajieleza namna alivyokuwa akichinja watu, watawala. Swala langu, kama watawala wamechinjwa hivi na vichwa vimechukuliwa, waliokuwa wanatawaliwa walifanywa nini? Litafakari, ungoje makala yajayo tafadhali. Sisi kwenye ufuo huu wa pwani, wakiwemo ndugu zetu wa Bajuni na Waswahili wengine mpaka Pemba, mpaka Komoro, mpaka Madagaskar, tumepitia mambo mengi kupitia Sofala Kilwa ya unyama wa kanisa Katoliki dhidi ya jamii zetu kwa muda wa miaka 200 mfululizo. Naomba kurudia, 1497 mpaka 1698 ni miaka 200 mfululizo, wakati Wakenya wenzetu hata hawajui kanisa ni nini. Sisi huku kanisa Katoliki linaua viongozi wetu, wanachukua vichwa vyao, wanawakata vipande vipande, wanawatundika kwenye kuta za miji yetu, na wanaonya wazee wetu kuwa atakayezika kipande kimoja cha huyu tutawachinja kama huyu mji mzima. Kumbuka nimekwambia ushahidi, na natumia ushahidi kukuonesha yaliyotokea kwetu kabla ya wewe kujua kuhusu hayo ya Mwarabu ambayo yeye Mwingereza ndio amekuja akakulazimisha kuyafikiri sana na ukasahau yeye aliyokufanya baina ya mwaka 1952 hadi mwaka 1963, muda wa miaka 11 tu. Kama wewe yanakutia uchungu mambo ambayo hata hayakukutokezea wewe ya Waarabu, na uweze kusahau ya Mwingereza alivyokufanya, mimi ni kuangalie vipi wewe? Ndugu Linjiru, ndugu Kariuki Kiroga, ni kuangalie vipi kama unasahau ya 1952 ambayo yalifanyiwa wazazi wako na babu zako, ati unasahau, unakumbuka ya 1720 au 1880 ambayo wewe hata hukuhusika. Hili ni moja la utumwa. Ama kuhusu Lamu, ushahidi ulioko kama 1932 5000 acres zilikuwa zimepewa Waswahili na Waarabu wa Lamu. 5000 acres Lake Mpeketoni, kama unavyoona ushahidi wenyewe unavyoeleza, na umetaja mpaka faili ambazo ziko kwenye kumbukumbu hizo ziko kwenye milki ya Uingereza. Kwa msingi upi Mzee Jomo Kenyatta miaka ya 1970 katikati, yani mwaka 1975 mpaka 1978, alikuwa anaweza kuwa na haki ya kukuleta achukue ardhi aweke atakavyo yeye bila kushauriana na wenyewe wenye ardhi. Na haya hayakufanyika Lamu tu, Changamwe, Jomvu yamechukuliwa mambo haya. Kuna mahali hapa hapa Freetown eka 2000 zimepewa Church Missionary Society, na yana ushahidi mambo haya. Sasa je, ubaya ni tukiyasema wakati tunaweza kuthibitisha, au ubaya ni wewe ukisema na huwezi kuthibitisha, unataka tumia picha za mchoro za wale waliokuwa watumwa? Je, wewe Mkikuyu ulikuwa mtumwa wa nani huku pwani? Ni Mwarabu gani alikuwa master wako? Kwa sababu Kiingereza wanasema there is no slave without a master. Je, wewe master wako alikuwa nani miongoni mwa Waarabu waliokuwa wanatawala kama masultani? Na je, una ushahidi wa kuwa kila Mwarabu aliokuwa wakati wa milki ya Omani alikuwa anauza watumwa? Je, ya Mwingereza alivyokuwa anakufanya Kiambu, Nyeri, Embu, kote huko Kikuyu mpaka Nairobi, umeyasahau? Akikubebesha kipande kibao, alafu ikifika magharibi ubebe na kandili, kama ukubeba anaweza kukupiga risasi. Umeyasahau? Kuna mengi ya kuzungumza, lakini tunakwenda hatua kwa hatua. Na tunapenda sana na nasisitiza sana kwamba tukizungumza tutumie ushahidi. Tusiseme mambo kwa chuki, la, tutumie ushahidi. Kama mimi ninavyotumia ushahidi wa kukueleza kutokana na ushahidi huu na kumbukumbu hizi na nyaraka hizi, haya ndio yaliyotokea. Je, umeridhika na ninavyokuthibitishia kwamba kanisa Katoliki lilifanya unyama huo Mombasa? Yuko kiongozi ambaye amezikwa kwenye kiwanja cha skuli au shule ya Allidina Visram ambaye anaitwa Sheikh Mvita. Amezikwa bila ya kichwa. Nani alichukua kichwa chake? Somo yangu ambaye alikuwa anatawala Faza anaitwa Stambuli. Kichwa kilichukuliwa kikahifadhiwa kwa chumvi mpaka nchini Goa, India, na mpaka leo hakijarudi. Waliofanya hivyo ni Vasco da Gama, ambaye na nyinyi kwa mfumo wenu wa elimu mnatudanganyia kutoka sisi mpaka watoto wetu na wajukuu kwamba Vasco da Gama ni explorer. Na ushahidi wazi, nina hakika hata nyinyi mwaweza kuja, ni ngome ambayo mnaiita Fort Jesus. Miaka 200 mfululizo babu zetu, nyanya zetu wameuawa ndani ya ngome ile kwa jina la kanisa Katoliki, na mpaka leo hamtaki kutuuliza lolote na mnaendelea kuyanyamaza kwa sababu nyinyi akili yenu inawaambia sisi hatuyajui. Siu kwenye visiwa vya Lamu, sehemu inayojulikana kwa jina la Siu, pana ngome kama hii, ingawa ile ni ndogo. Je, wamefanya nini? Barawa, Marka, Kismayu, Pemba, Zanzibar. Ushatembea wewe ukaangalia historia ya Waswahili walifanywa nini kwenye maeneo haya? Kuna watu hawapendi hata tukisema Waswahili, mara utufanyia stizai na kushika pua wakizungumza. Sisi tunawaangalia, lakini nakwambia mengine lipitalo upishwa, na ikifika wakati kila mtu tutamjibu kwa kiwango cha uelevu wake. Hakuna kuuziana uoga. Hivi ndivyo ilivyo. Na sasa hivi watu ambao walikuwa mnaona wamekufa au hawapo au wamelala, tumeanza kuamka. Na Waswahili wanasema ukimwamsha aliyelala utalala wewe. Tusimamie hapa, tukutane makala yajayo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.